Bana, karibu tena Ndoto Marekani TV pamoja na Hussein Kubwa, na hapa tunawaleteeni story. Ushaelewa bana. Leo nakuja na story ya elimu kwa sisi wa Afrika hapa Marekani. Kama tunavyojua, elimu ni msingi wa maisha na elimu tena ni ufunguo wa maisha. Sasa wazazi wametuleta kule Maafrika, kwa sisi wa Afrika ambao tumekuja hapa Marekani tuje tusome, labda kesho au kesho kutwa tunaweza tukafanya kitu fulani nyumbani kwetu au maeneo haya haya tunayoyaishi. Lakini ukiangalia statistics zinatuambia vijana waendelei kabisa kishule, yani hawaendelei kabisa kishule, idea nini, hata lugha ambazo wanazotumia kutoka huko mashuleni, lugha ambazo zinatatanisha sana, ni zile lugha ambazo tunajua ni za mtaani kabisa. Yani mtu anasoma, amekuwa amegraduate, anapata education ambayo huwa ni safi kabisa. Mimi nishawahi kwenda pale, ni elimu ambayo ipo sawa, lakini anachojifunza yeye, anatafuta marafiki, anaanza kuongea Kiingereza cha mtaani. Na ukiangalia watu wengi ambao ni Waafrika hapa wana graduate, wanapiga mapicha, wana zile nani graduation nguo, kuna masherehe wanafanya kutokana na nini wameachieve ma high school. Lakini ukiangalia mwendelezo wa hiyo elimu hakuna kabisa. Wengine wanaenda ma college, wengine wanaenda ma university huko wanalipia hela, lakini ukiangalia nani statistics zinasema sisi hatupati makazi ambayo labda tumesomea, sisi hatufanyi vitu ambavyo tungefanya ili tufikie malengo yetu, tuseme upate kazi nzuri na usaidie familia yako kivile, au ujisaidie wewe mwenyewe, sio mpaka usaidie familia yako. Na kama ukiangalia ukiwa unaishi Marekani utaona hichi kitu ambacho naongea leo ni kitu ambacho tunakiona na kitu ambacho ni kipo, yani kipo kinaonekana kwa macho, kwa sababu mimi nipo hapa Cleveland. Lakini ukiangalia watu ambao wameanza kugraduate kuanza mwaka 2018 kule ni watu ambao ni wa kawaida, hawajapata kitu chochote, makazi ni haya haya ambayo sisi tunayafanyaga. Maanake hakuna mabadiliko, maisha ni haya haya, hakuna kitu ambacho wanakifanya eti wana improve, wanaweza kukutisha wewe ambaye unaishi mtaani, mtu kama mimi hapa ambaye ninafanya media, labda wanaweza kanitisha, hakuna. Kwa sababu gani? Hawajui kitu ambacho wanaenda kukifanya na hawajui kusoma vile, yani kama vile mtu anachukulia shule serious. Nafikiri watu wengine ambao huwa wanachukulia shule serious wakija hapa Marekani wataichukua hii nafasi vizuri, na nafikiri wataendelea na wanaweza kupata hata kazi nzuri. Lakini sisi wa Afrika, sasa Wakongomani, kwa sababu mimi ndugu zangu Wakongomani nawapendaga, sisi Wakongomani hatuendelei kielimu hata kidogo. Manake tunavyofanya ni kufanya mambo ambayo hayaeleweki. Wengine wanakaa kupiga mapicha, wengine wanapiga picha hata za utupu wanatuma mtandaoni, ni vitu ambavyo havieleweki, havitokufaidi, vitu ambavyo kwenye maisha vita impact maisha yako. Utakaa mapicha atakaa huko mtandaoni, hayana maana. Yani ni vitu ambavyo labda unaharibu future yako bure, ambapo hautapata faida yoyote ile. Kwa ninyi wanafunzi mnaoenda shuleni, someni kwa bidii, yani jueni ni nini mnachokisoma na fanyeni bidii, ambapo tunajua mwanafunzi akifanya bidii lazima atoboe. Lakini ninyi mwanafunzi mmekaa kimya kimya, mmekaa hivi hivi, hakuna kitu mnachokifanya. Nafikiri umenielewa. Kwa wewe ambaye unasoma utachukua idea nyingine ya kufocus na elimu na mambo mengine yatakuwa sawa. Ulikuwa na mimi Hussein Kubwa, usisahau kusubscribe channel hii kwa kuwa clip kama hizi zinawapa ushauri ninyi vijana ambao mmekuja USA. Asante sana.